Kwanza nianze. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Jumamosi ya tarehe 17 Februari ataongoza maelfu ya Watanzania na viongozi mbalimbali kwenye mazishi ya Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Ngoyai Lowassa yatakayofanyika kijijini kwake Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha. Viongozi wa kitaifa wanaotarajiwa kuhudhuria katika mazishi hayo ni pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Viongozi wengine wa kitaifa watakaokuwepo ni pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson na viongozi wastaafu wa Serikali ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na hali kadhalika mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya dola, wakuu wa taasisi za umma na binafsi na watendaji wengine wa serikali. Chama cha Mapinduzi kitawakilishwa na safu ya juu ya uongozi wake ikiongozwa na makamu mwenyekiti Comrade Abdulrahman Omar Kinana, na hali kadhalika vyama vya upinzani nchini vinatarajiwa kutuma uwakilishi wa ngazi za juu katika mazishi hayo. Kamati ya Kitaifa ya Mazishi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa inaendelea kukumbushia kwamba siku ya Ijumaa ndiyo itakayokuwa siku rasmi kwa waombolezaji wote kutoa heshima zao za mwisho na kuiacha siku ya Jumamosi kwa ajili ya familia na viongozi wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya hivyo. Viongozi wa kimila Laigwanan watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho na salamu za rambirambi siku ya Ijumaa. Ibada takatifu ya mazishi itafanyika Jumamosi na itaongozwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, na kwa kuzingatia kwamba haya ni mazishi yenye hadhi ya kiserikali, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ndilo linaloshughulikia taratibu za mazishi yenye heshima za kijeshi ikiwemo kupiga mizinga 17 wakati mwili utakapokuwa ukiteremshwa kaburini. Ratiba ya mazishi inaendelea kama ifuatavyo kufikia leo. Leo Jumatano tulikuwa na ibada takatifu ya mazishi iliyofanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Azania Front Dar es Salaam. Ibada hiyo imehudhuriwa na familia, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali na wa kisiasa, waumini na waombolezaji wengine. Kesho Alhamis Februari 15, safari ya kwenda wilayani Monduli mkoani Arusha kutokea hospitali ya Jeshi Lugalo kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ndege maalum ya serikali itakayobeba mwili wa hayati Lowassa pamoja na familia yake hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Baadaye kesho msafara utapita katika barabara za jijini Arusha kuelekea nyumbani kwake.